Kasajiliwa timu gani?
Tumemtoa Aishi Manula Tanzania wani.
Tunapishana. Tanzania yani alianza Juma Kaseja, kweli sio kweli? Alikuwa Mohamed Mwameja, kweli sio kweli? Alikuwa Aishi Manula, kweli sio kweli? Sasa nani? Tumemsajili Simba Sports. Moja ya kusajili zile ni mkakati.
Aishi hatakiwi kuwa Tanzania wani.
Nasema hivi, moja ya kuwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri. Sisi tunaamini Aishi ni goalkeeper bora. Lakini tunaamini kwenye nyakati. Leo hii ukimwambia mwalimu wa timu ya taifa anaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na ndio maana akamjumuisha kwenye timu ya nini ya taifa. Lakini kwa sasa tunamzungumzia Tanzania One Yakubu
Kisugu, usajili wa Yakubu
Kisugu, unamuona Yakubu kwenda kuchukua nafasi ya Kamara.
Yes, ni mchezaji mzuri tumemsajili. Jambo la kuamua nani aanze nani asianze linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids, yeye ndio atakayeamua. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha, tunaamini siku zote wana Simba, kila namba tunahitaji kuwa na ushindani, ili mmoja akiwa nje, akiwa ndani, ajue kwamba mimi nikitoka kuna mtu ambaye atakuja kutekeleza majukumu kana kwamba mimi nafanyaje, ninayotekeleza. Tumesajili kimkakati. Moja sababu ya kusajili timu bora si kwa sababu tu ya ligi ya NBC. Tunajua sisi Simba Sports ndio timu ambayo tuna dhamana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutawakilisha vizuri, tutakwenda kulitetea taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa katika upande wa football katika mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, taifa liko kwenye mikono salama ya Simba Sports.
Kisugu, mwalimu amehitaji X factor kwenye eneo la final third ya Simba, lakini nyinyi mnamuongezea watu wa nyuma.
Unamsemea mwalimu na shida mwalimu labda anafikiri lugha aliyoitumia kuna baadhi ya watu hawakumwelewa.
Tueleweshe wewe sasa.
Ninataka patents wakati nita baadaye. Kwa hiyo mwalimu anasema nitaka sajili striker baadaye, anajua dirisha dogo, kwa sababu mwalimu mwerevu aliposema nita anajua dirisha litafunguliwa. Kile ambacho kilichofanyika ndicho ambacho mwalimu alichokipendekeza. Shehe wangu Abu. Meshua maswali waandishi.
Sugu. Sawa.
Yaani nyinyi ubora wa jezi hamtaki kuuliza. Eh?
Bado tuko
Waandishi, ngoja nikwambieni.
Tuko kwenye
Jezi zinazouzwa kwa ubora mkubwa, jezi ambazo zina bacon, ukiswap zinakupeleka kwenye manufacture. Hamtaki kuuliza, mmekaa kimya. Shida nini?
Sasa hapo hapo
Alafu kibora zaidi, jezi Tanzania nzima zimefika kwa wakati kupitia shirika la posta. Zimefika zikufika? Newala wamepata, Mtwara wamepata, Singida wamepata, Mbeya wamepata, Bukoba wamepata, Arusha wamepita wamepata, Moshi wamepata, Kyela wamepata, kwetu Mkugira wamepata, Dar es Salaam wamepata, Mavara wamenunua. Nunua jezi bora upendeze.
Kisugu, hapo kwenye jezi sasa. Nyinyi mnasema mna jezi za kuskani. Kwa kauli za baadhi ya mashabiki na viongozi wa Yanga jana kwenye uzinduzi wao, wanasema nyinyi endeleeni kuskani, wao wanatengeneza timu. Ikifika tarehe 16 atajulikana nani aliyeskani, nani aliyetengeneza timu.
Kwanza niwapongeze kama wamesema hilo, wamekiri. Moja, kwa sababu ya kukiri katika kiumbe duniani kilichokuwa jeuri kubishana na Mungu ni shetani, lakini kuna muda shetani alikuwa anamkubali uwezo wa nani? Wa Mungu. Waambieni sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Zilo 16.
Bwana Mikoi, na mimi nikuulize swali moja. Mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka EFM Ambokile chuma cha Mjerumani amesema ni aibu kuona klabu nambari 5 barani Afrika inajisifia kuskani. Yaani ni kitu cha kawaida sana kwake. Yes, kwa nyinyi wana Simba mmekuwa mkijitambia kuskani.
Swali zuri. Jambo moja tu, kama angekuwepo inatakiwa tumuulize. Kama sisi tunaona ajabu kuskani ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ameshuhudia klabu gani? Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameshuhudia klabu gani? Yawezekana akawa ameshuhudia, lakini sio katika bara la Afrika, kwa sababu moja katika timu ambazo tunaskani katika bara la Afrika ziko mbili tu, Al Ahly na Simba. Kwa hiyo yeye kama anasema anaona ajabu kwetu, ili sisi tusione ajabu, atuambie timu gani wanaoshiriki kwenye ligi ya NBC wana jezi kama hizo. Na inawezekana yeye ajue maana halisi ya kuskani.
Kwa sababu maisha yake inawezekana bado anaendelea kuishi kama mtoto mdogo. Ukiletewa chochote unavaa, ukikua unatakiwa ununue kitu kilichokuwa nini bora. Sisi maana ya kuskani tunatangaza kuonyesha ubora. Moja, tunatangaza jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ya Diadora, hazikutengenezwa Mbagala, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wilaya nini ya Mkuranga, tarafa Yes,
Kuna jezi zimetengenezwa Mbagala?
Jezi gani?
zipo.
Jezi gani?
Zipo.
Za Mkuranga FC au?
Zipo.
Za timu gani?
Zipo.
Za timu gani?
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.